Asante sana Lofty Matambo, tunaomba msamaha kwa hitilafu ya mitambo. Na nilivyokuwa nikikujulisha hapo awali ni kwamba kongamano la kwanza linafanyika katika kaunti ya Garissa, ambao wanaoendesha shughuli hiyo wanajulikana kama Kenya Settlement Improvement, ambao wamefika katika eneo hili kuweza kuzungumza na jamii kuhusu labda jinsi ya kuweza kufanya mpangilio mema. Nitazungumza baadaye mengi, lakini kwanza wacha nilete Daud Biria ambaye ni mmoja wa wasimamizi katika eneo hili. Labda mpangilio huu unasaidia vipi jamii ya Garissa, ama ni mara ya kwanza ama ni vipi?
Mpangilio ilianza mwaka 2015 na ni mara ya pili. 2015 ilikuwa phase 1, ikatusaidia kupanga ploti 3504. Sasa hii ni phase 2 ambayo inatusaidia kupanga 4106 plots, na ni improvement ya settlement tano kwa ambayo ni mji wa Garissa. Na ile usaidizi ambayo italeta ni kwamba watu wataweza kusettle kwa an improved plan. Wenyeji watapata title deed, watapata infrastructure, njia ya kupitisha maji, electricity, sewage na hata carriageway ya magari. So ni improvement ambayo itabadilisha face ya Garissa sana.
Labda mkasa wa moto ina madhara ipi? Kwa sababu hatuna mahali ambapo labda magari yanapita ama yanapenya wakati mkasa wa moto unatokea, yana labda leta madhara ipi?
Mara mingi huwa mkasa ya moto hutokea na tuko na magari ya zimamoto, lakini mara mingi shida ni kwamba hazina pahali za kupitia, so inalete destruction ya property, maafa ya watu. Na sasa hii program ikifanyika italeta kwamba kutakuwa na mpangilio mzuri na magari hata zitapata pahali pa kupitia.
Labda kongamano hili litaendelea kwa siku ngapi?
Kongamano hii ni ya leo pekee, maanake ilifanywa ili tujulishe stakeholders, wale watu ambayo wanahusika. Tuko na representative ya settlement, tuko na watu kutoka County Land Office, tuko na watu kutoka national government, tuko na watu kutoka Lands Office, Kenya National Land Commission, tuko na watu kutoka Nairobi kwa Land Office, na wale ambayo wanaendesha hii program, consultant ambaye imekuwa imeajiriwa na National Land Government ya Kenya, na ni program ambayo inasaidiwa na World Bank. So ni kongamano ilifanywa ili watu wajue kwamba kuna hii program inafanyika ili tupate usaidizi ya kila mtu, na kila mtu huwa akubali kwamba hii ni program ambayo itasaidia, na tupate wale watu ambao watafanya kazi na sisi tukiendelea hii program.
Asante sana. Huyo ni Daud Birie, mkubwa wa survey hapo katika shirika hili katika Kenya Settlement. Labda tueleze katika kaunti ya Garissa umekuwa kwa muda, tueleze hali ya mpangilio iko vipi kwa sasa?
Kwa kusema kweli hii project itatupatia msaidizi mingi kwa upande ya barabara, kwa upande ya kumiliki ardhi. Mara nyingi watu wamekuwa wameteta kwamba hawana title deed. Sio tukapata hii project ya World Bank ambayo itakuja kusaidia kwa hiyo mpangilio ya kupata watu wao wapate title deed, na pia upande wa ufunguaji ya barabara. Mara nyingi tuko kwa slum situation, sio to improve hizo situations ambazo ziko huko. Kwa hiyo kijiji tano ambayo tumeseta site. Kwa hivyo hii project mimi naona kusema kweli itasaidia sana mji hii, kwa hasa upande ya kuzima moto, magari hupata mahali pa kuweka sewage, mahali kupita kupaki magari na maeneo mingi ambayo hii plan ambayo inajumisha. Na ni tunafanya phase 2, launch ya phase 2 ambayo inakuwa inatokana na kumaliza ya phase 1.
Asante sana. Labda kwa kumalizia tu tuzungumze na mkazi hapa Garissa. Mama, habari, karibu sana kwenye KTN. Labda tueleze umefaidi nini siku ya leo?
Si tumefaidi. Mimi kwanza naitwa Deka Halima Hassan na nimetoka Waberi West. Tumefanya phase 1 na sasa bado tunaendelea phase 2. Tumefaidi. Kama mimi sikufaidi, wenzangu wakubwa ambao wako mayatima, ambao wako disabled, ambao ni wananchi maskini wamefaidi, watapata title deed bila malipo, na barabara mahali pa kupita maji, mahali pa kupita switch, mahali pa kupita land, sitima, kila kitu tutafaidi. Mbeleni nyumba ikichomeka, mahali pa kupita mwenyewe ni shida. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru serikali ya county na tunashukuru national government. Hiyo ni Mungu Mwenyezi Mungu Ametubariki kwa njia mema kama Wakenya wenzetu. Garissa hakuna mtu ako na title deed. Ni wale watajiri tu ndio wanaweza kujitafutia title deed, lakini maskini hana namna ya kupata title deed. Lakini sasa tunashukuru serikali ya Kenya na tunashukuru national government na tunashukuru county government na tunashukuru World Bank pia ambao wanalipia maskini kuwalipia gharama ya kulipa nini hiyo title deed. Hiyo nafikiri ni faida kubwa sana. Tumemaliza phase 1, sasa hii tunaendelea phase 2, na sisi ni kamati ambao tuko chini ya hawa watu wa Survey na Lands, tunafanya pamoja na hatujakutana na shida yote, na tunashukuru Mungu tumalize kwa usalama bila shida yote, tumalize kwa usalama. Hiyo ndo yangu.
Asante sana Lofty. Hisia tofauti kutoka kaunti ya Garissa kuhusiana na jinsi ambao wangependa sana jamii ya kaskazini mashariki hususan katika kaunti ya Garissa kuweza kupata hatimiliki ardhi na pia kuweza kupunguza mikasa tofauti ikiwemo ya moto. Unakumbuka kwamba miezi mitatu au miwili iliyopita moto imeweza kushika katika soko kubwa la Garissa na kuweza kuteketeza mamilioni ya pesa. Wenyeji wanasema iwapo labda wale wazima moto wangekuwa wamefika hapo mapema, ingekuwa imeweza kupungua mikasa hii kuweza kutokea, na ni baadhi ya mambo ambayo yanazingatiwa katika kongamano hili. Lofty.
Na Hamza, kabla nikuachilie, wamezungumza kuhusu kujengwa kwa mabomba ya maji taka, hizi barabara. Je, wanapatiwa pesa, wanajengewa ama ni mafunzo pekee hawa wakazi wanapewa?
Kwa sasa Lofty wanapata mafunzo, lakini fedha tumearifiwa kwamba inatoka kutoka World Bank ama Benki ya Dunia, na ni mambo ambayo wameambiwa kwamba waende kwanza katika kaunti ya Garissa wazungumze na jamii, ni nini haswa wanataka, ni ipi wangependa kufanyiwa, ndiposa labda wataweza kupewa pesa ya kuweza kufanya shughuli hii yote. Matambo.
Na mwisho kabisa kumekuwa na tetesi hapa, maanake ukiangalia mji wa Garissa na kaunti ile imemilikiwa zaidi na jamii ya Wasomali, pia kuna jamii ya kutoka Ukambani na jamii zinginezo. Je, ni nani haswa anayefaidi na hizi hati miliki? Ni kila mtu aliye pale ama ni aliye na ardhi tayari ama kuna ardhi pana ambayo haina watu inagawanywa? Tupe taswira.
Na kwa kujengea tu taswira ni kwamba ni jamii nyingi zinaishi katika kaunti ya Garissa, si jamii ya Kamba na labda Somali peke yake. Jamii 44 wanaishi katika kaunti ya Garissa, na kongamano hili ndio litaweza kuleta maana kubwa, kwa sababu kuna wale ambao wataweza kupewa labda ile title deeds kwa muda usio kwa mrefu kulingana na kongamano hili. Na kinachotokea ni kwamba mtu labda akimiliki ardhi ataweza kuuza kwa pesa ambayo anahitaji, labda kwa sababu ya ile maisha ambayo inamsukuma ama labda kwa ile maelewano ya yule anataka kununua. Kwa hivyo ni jamii zote zinahusishwa katika kongamano hili na labda wanapewa nafasi ya kuzungumza ili labda waweze kupewa haki yao ya msingi. Lofty.
Naam, asante sana Hamza kwa taarifa hiyo ambayo labda itakuwa ni ya kuleta matumaini na afueni kwa wamiliki wa ardhi na vilevile wakazi wa Garissa wanavyofundishwa kumiliki ardhi na kupata hati miliki kwa mujibu wa kusaidiwa na mashirika mbalimbali ikiwemo Wizara ya Ardhi yake Waziri Jacob Kaimenyi.